Vita ya Majimaji. Kwenye hili sekeseke alitokea bwana mkubwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Roho ya Watanganyika ambaye ni Kinjekitile Ngwale. Kinjekitile Ngwale anachukuliwa kama ishara ya upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani huko Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania. Alidai kwamba yeye ni roho na angeweza kuwalinda Watanganyika dhidi ya wakoloni. Vita ya Majimaji ulikuwa upingaji mkali wa Afrika dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani katika maeneo ya kusini ya koloni la Afrika Mashariki ya Kijerumani. Vita hivyo vilishirikisha baadhi ya makabila ya kusini mwa Tanzania ya leo dhidi ya sera ya Kijerumani iliyoundwa kwa nguvu kuwalazimisha watu wa Tanganyika kulima zao la pamba. Vita hivyo vilidumu kuanzia mwaka 1905 hadi 1907. Chanzo kikubwa cha vita hii ni kwamba wanajamii walichoka kunyanyaswa na wakoloni. Baadhi ya manyanyaso hayo, wakoloni waliwataka wanajamii kulima mazao ya kibiashara na walikatazwa kulima mazao ya chakula. Kwa mantiki hiyo, wanajamii walilima mazao ya biashara na kuacha kulima mazao ya chakula kwa lengo la kuwanufaisha wakoloni, huku wao wakipata njaa kwa sababu ya kutolima mazao ya chakula kwa ajili ya kuwapatia chakula, na huku adhabu kali ikitolewa kwa wale watakaopinga. Kwa sababu hiyo, wananchi walilazimika kufanya kazi huku wakilipwa mshahara mdogo au kutolipwa kabisa. Watu ambao hawakulazimika kufanya kazi walikuwa ni watoto wadogo na wazee. Kwa wale vijana wenye nguvu washupavu walifanyishwa kazi ngumu, lakini kwa upande wa wasichana na mama wajawazito waliofanya kazi za ndani. Moja ya changamoto walizopata kwa upande wa vijana wa kiume ni kudhalilishwa kwa kupigwa mijeledi wakiwa uchi mbele za wanawake wao, na pia walitozwa pesa kubwa ukilinganisha na mshahara wanaopata ni kidogo. Hizo ndizo baadhi ya changamoto walizopata. Hivyo basi waliamua kukataa manyanyaso na masumbuko dhidi ya wakoloni. Tunaona kwamba wahusika wakuu ni mtemi wa wanajamii Kinjekitile Ngwale na watemi wa Kijerumani. Mtemi huyu wa kabila la Wangindo aliamini kwamba maji ndiyo silaha ya kipekee ambayo ingetumika kuwashinda wakoloni. Hata akawaambia wananchi wake kwamba wakoloni wakirusha silaha waseme maji, kwa madai ya kuwa silaha itabadilika na kuwa. Wanajamii wake waliamini kusikiliza. Kwa hiyo basi vita ilipoanza, wakoloni walipoanza kuwashambulia wanajamii walisema maji, lakini tunaona kwamba jinsi walivyozidi wakisema maji ndivyo walivyozidi kushambuliwa. Tunaona madhara makubwa yaliyowapata ni wanajamii wengi walipoteza maisha. Kwa hiyo nguvu kazi ilipungua kwa kiwango kikubwa, lakini tunaangalia chanzo kikubwa kabisa ni kupinga manyanyaso. Kinjekitile Ngwale aliishi maeneo ya Ngarambe Matumbini huko Tanganyika ambayo kwa sasa ndiyo Tanzania. Alinyongwa mwezi Agosti mwaka 1905 na maafisa wa Kijerumani wenye hasira kali kwa kosa la uchochezi. Anafahamika sana kwa kupagawa na hongo ambaye ni roho. Kulingana na mkongwe huyo, roho huyo alijitokeza kama nyoka akamburuza Kinjekitile Ngwale chini ya maji, na alipoibuka baada ya saa 24 alikuwa amekauka Na akaanza kufanya utabiri. Anafahamika pia kwa kuyaunganisha makabila ya eneo hilo na maeneo mengineyo kadri ujumbe wake ulivyozidi kusambaa na kuweza kuwa mtu wa kwanza kuleta utaifa Tanganyika. Pia ni maarufu, anajulikana pia kwa kuambia wafuasi wake kwamba iwapo watatumia maji yake yaliyo na dawa, risasi za Wajerumani hazitawaingia. Bado anafahamika kwa kuwa mwanzilishi wa vita vya Majimaji, ingawa yeye mwenyewe alikufa muda mfupi baada ya vuguvugu hilo kuanza. Kinjekitile Ngwale alikashifiwa kwa kuchangia kwa vifo vya watu wengi baada ya kuwadanganya kwamba maji yangewakinga dhidi ya risasi. Inakadiriwa kwamba kati ya watu 180,000 na watu 300,000 walifariki dunia wakati wa vita vya Majimaji. Kutokana na mapigano hayo na njaa, jambo lililopunguza idadi ya watu kwa zaidi ya theluthi moja. Pia naomba niwashukuru kwa kusema asante.